Atatueleza mambo ya kiroho, si ndivyo? Mambo ya makanisa ya kiroho, vile walikuwa wanaabudu. Hatuelezee kidogo tu, si ndivyo? Kwa sababu naongeaka vitu vingine mnaniona kwamba niko mbaya, lakini naongeaka ukweli. Amen. Na utofauti sasa tutaelewa kwake. Ninaweza kukuambia kwamba hawezi kuja kwangu nikuombee masaa 2 kwa kichwa, hata dakika 5. Amen. Ili ionyeshe kwamba maombi ya nguvu, nishike huyu mama dume nimupige chini, nasema kwamba sasa pastor ameniombea sana, kwa hiyo sasa ninampa sadaka kubwa. Amen. Hapana, mimi ninaweza kuombea kwa jina la Yesu Kristo, pokea, kunaisha, kwa sababu ninajua uhusiano wangu na Mungu. Unilipata wapi Yesu Kristo anaomba muda mrefu kwa kuombea mtu? Sasa ukiona watu hivyo ni kumaanisha hawana maisha ya maombi, ndio wanataka kuonesha kwamba na waombezi, kumaanisha kwamba ninaenda mlima ninachukua picha kutuma kuonesha watu niko kwa mlima sasa nimefumba macho, mnichukue picha sasa nimefumba macho. Maana yake niko kiroho, njoo naanza kuomba kichwa hivyo, wanasema kwamba ni kiroho. Ninatafuta sifa kwa watu. Amen. Kama vile waimbaji, wale waimbaji wanaoimba sana, unamleta mtoto na tunaleta ushuhuda. Sasa mnamleta huko. Sasa waimbaji wanaoomba sana, anaposimama hapa anaimba tu kama anaongea na uwepo wa Bwana unafanya. Lakini waimbaji hawana gharama ya roho ya maombi. Akisimama hapa ataimba analia, lakini si uwepo wa Bwana. Amen. Analia machungu yake, si uwepo wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Tapata mhubiri ambaye haiko maombi, inatakiwa hahubiri, hajiseme, hapana. Gusa neno la Mungu libariki mtu, ikimugusa atasema hii neno ni yangu, isipomgusa acha tu yake itamfuata. Lakini anokuwa na ukweli atasema hata imeumiza, lakini pastor alikuwa kama ananyongelea. Sasa mama jikaze tu, sawa ya karibu. Nani simu yako iko wapi? Mletee simu yake. Mletee simu. Ule mtoto niliombea yuko wapi? Msichana yuko wapi? Kuja. Kwa sababu mlikuwa hapa. Kuna watu wanaongea, kuna watu kuja. Si Jumapili ya. Kuja mama. Kuja. Sawa. Sawa. Anza tu na watatuletee picha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Sawa. Na mimi namshukuru Mungu sana.
Chukua mic. Wewe ni mkalimani, wazungu wanafuata hii.
Kwa makuu Mungu amenitendea.
Yeah.
Mungu amenitendea makuu sana.
Yes.
Ilikuwa 2023 nilikuwa mimba ya huyu mtoto wangu. Kwa gisi nilivyokuwa mimba ya mtoto wangu ikafika kipindi ya kuzaa.
I was pregnant, it reached a time
Enda pole pole kwa sababu niko na mkalimani. Enda pole pole.
Nilizaa vizuri tu.
I was just okay.
Lakini ikafika kesho yake, inakuwa kipindi ya kutoka hosi.
But when tomorrow came, I was to get out of the hospital.
Nikasikia kizunguzungu.
I felt like fainting.
Baada ya mimi kusikia kizunguzungu, nikaanguka.
After feeling drowsiness, I fall down.
Hivyo gisi niliangukaka nikapotezaka fahamu.
The way I fall down, I became unconscious.
Sikujua kama niko wapi. Tukaikaa hivyo hospitali, ikabidi tumbo ikafura.
We were there like the same way in the hospital.
Baada ya tumbo kufura,
After my stomach became swollen,
damu ikakauka.
I never had blood.
Damu kukauka,
When I never had blood, They added blood to my body.
wakaniongezea damu. Hapo kwa nilizalia hali ikazidi kubadilika sana.
The way I delivered, my condition became more worse.
Ikanibidi wanitoshe huko Kalobeyei, wanifikishe Kakuma.
I was forced to be taken from Kalobeyei to Lodwar.
Gisi nilifika Kakuma,
When I reached Kakuma town, sorry,
hali ikabadilika zaidi.
the condition continued to become worse.
Hapo tena nikawekewa damu.
They added another blood.
Ikabidi nipitishwe operation kwa sababu tumbo ilikuwa imefunga.
I was forced to be operated because my stomach was swollen.
Operation mara ya kwanza.
For the first time.
Ikapita siku 2, tumbo tena ikafura.
2 days Passed again.
Nikapitishwa operation.
I was operated again For the second time.
Mara ya pili. Hadi ikazidi kubadilika.
The condition became more worse.
Ikapita baada ya siku 3.
After 3 days again,
Nikakuwa sijisikie nguvu, sijisikie hata kitu, hata maumivu.
I was feeling powerless Or no pain.
Yaani hali ikachange, nikageuka hii color hii ndio gisi niligeuka.
I became like this color.
Sasa waganga wakauliza, ushawahi gonjwa hii, magonjwa hii?
Now the doctors were asking, "Have you ever faced the condition like this one?"
Nikawaambia hapana. Sasa, hapa si tunakupima hatuoni magonjwa.
I told them no. We are carrying tests, but we are seeing no any disease in you.
Ikabidi waseme nitakuja hapa Lodwar.
I was supposed to be taken to Lodwar town.
Inakuwa siku ya kusema nipeleke Lodwar.
It was the right time to be taken to Lodwar Hospital.
Dokta wa Lodwar akasema hapana, msimulete huku.
The doctor said, "No, don't take her here."
Kwa sababu akisema afike hapa,
When you tell the patient to reach here, she can't.
hali yake inakuwa mbaya zaidi.
She's more worse.
Ilifika saa 9.
It was almost 3.
Hali ikachange kabisa, nikapelekwa hadi kumotere.
I was taken to hospital.
Gisi niliingizwa kwa motere.
When I reached to that hospital, I was there for 4 days.
Nikamaliza siku 4. Niko kumotere, sijui nini kinaendelea.
I never knew what was happening. I was unconscious.
Lakini hapo nikamshukuru Mungu.
But I thanked the Lord through operation.
Kufanya operation. Nikakuja kutoshea mguu wa ng'ombe.
They removed a leg of a cow from my womb, Together with a heavy weight meat in my stomach.
Mguu wa ng'ombe pamoja na mnofu ya nyama. Na hapo nilimshukuru Mungu sana.
And I thanked the Lord from there.
Kuja kuistuka kesho yake dokta akaniuliza, "Unaombaga Mungu?"
I was astonished when tomorrow came.
Nikamwambia ndio.
He asked the doctor asked, "Do you pray?
Unaingia kanisa gani?" Nikamuonesha kanisa yetu.
Where do you go?" I showed the doctor my church.
Hapa ba Manyonga.
They are called Manyonga.
Kanisa ni Manyonga.
Manyonga.
Manyonga ni kumaanisha?
It means?
Ndio mahali mimi niko sana. Manyonga ni kumaanisha?
Manyonga means?
Manyonga ni hapa ba baneno.
Batu wa neno.
Baneno. Sasa tukakaa hivyo, ikabidi yule dokta akanishauria, akaniambia nyumbani, nikarudi.
The doctor keep on advising me when I reached at home.
Nilipofika nyumbani, hiyo mapepo ikaanza, sijui kama ilikuwa ni mapepo, lakini kiajabu kilinishangaza.
But what amazes me, I was prayed here.
Naona naombewa hapa. Lakini nilikuwa naombewa huko iko tofauti.
The way I was prayed back is different.
Huko nilichukuliwa nani kamangu ya damu na kunyishiwa damu yangu ya mwili ile ya règles. Eti ndio inatibu mapepo.
Yeye walikuwa wanamwombea, enda polepole.
Naunguzwa kumiguu.
Mama nani? Mama Ndume.
Sana.
Mama Ndume, enda polepole kwa sababu Kiswahili yako inawapita sana. Mimi ndio ninasikia kwa haraka. Sasa inatakiwa uende tu ili wapata kuelewa vizuri, eh? Na mama anasema kwamba alikuwa kwa kanisa yao,
She says that he was in a certain church, The church of the word.
kanisa ya neno. Sasa ni hiyo kanisa ya neno, deliverance, walikuwa wanaitisha damu.
Now, the church of the word, deliverance, They were requesting blood from her.
Unapoenda wakati yako, unawaletea damu, njo wanakufanya deliverance.
When you are in your period, you present your blood to them.
Ni kanisa ya roho, si ndivyo?
Deliver you, the Spiritual church.
Sasa wanafanya deliverance aje?
Wanakutengenezea hiyo damu yako.
Shika mic vizuri.
Hiyo damu yako wanaiweka mumaji.
They dilute that blood with water.
Wanakunyisha.
Wanakunywisha,
They
Ingine unakoga.
Unaoga,
drink it, you wash yourself.
Unaenda katikati ya choo. Pale katikati ya choo wanakuwekea bougie ine.
Wanakuwekea candle ine
There are four candles there.
Ya rouge, mweusi, mweupe,
ya red, ya black, nyeupe.
Black,
ya jaune.
Aha.
Hiyo ndio maombi yetu yenye tulikuwa nayo kule, lakini namshukuru Mungu sana.
Yellow.
Amen.
Kwa gisi nakuja kufanyiziwa maombi hapa, yaani nashukuru Mungu kwa sasa hata najisikia mwili wangu uko wepesi.
Amen.
Feeling I'm okay.
Nashukuru Mungu kabisa.
I thank the Lord so much.
Na pia hivyo, huyu ni mtoto wangu, mtoto wa kaka yangu. Hiyo siku tulifanyiziwa maombi hapa Jumapili.
The day we were delivered on Sunday, She fall somewhere there.
Mtoto alianguka hapo.
Wale waliona vile tulifanyia mtoto maombi ni wa nani? Wale walikuwa kwa ibada.
Those who were present last Sunday.
Si mliona? Aha.
Juzi nikaongea na baba yake kwa simu.
Previous day, when I was speaking to the father through the phone, the father told me,
Baba yake akaniambia, "Dada, eti mimi naona vitu ya maajabu.
I'm seeing wonders.
Ona vitu vyenye mimi nililota na baadaye nikatapika."
I'm seeing what I dreamt. Then I vomited.
Ilibidi nimshikie pastor simu nikamuonesha.
I was supposed to show pastor what he vomited after the child was
Venye kakangu alitapika baada ya mtoto wake kufanyiziwa maombi hapa.
Baada ya siku alipoombea,
delivered there. After the day she was delivered.
Baba yake pia huko njo anatapika hivi.
The father also where he was,
Sijui kama wewe kuja na simu yako. Ye pia baba huko anatapika hivi vitu.
Where he was, In Congo, he was vomiting also.
Zoom vizuri. Zoom vizuri. Yes. Baba sasa huku mtoto anaombewa hapa.
The child is delivered here, and the father also was vomiting in Congo.
Baba pia anatapika hivi vitu nyumbani. Kisha akapikia dada yake akamwelezea ya kwamba angalia vitu nimetapika.
Now he called the sister and shared with her that look, the things have been vomited.
Sasa dada pia akamwelezea.
Now the sister also,
Namshukuru Mungu sana, sina ke nitamlipa pastor, ila Mungu
I thank the Lord. I've got nothing to give to
Amen.
atamzidishia.
pastor, but God will anoint him.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen. Mmeona huyu dada ameremereta kidogo. Wale walimuona siku alikuja.
You see the sister is a bit smart.
Si ndivyo? Sawa, nitawaombea. Hata huyu bado tunafanya kazi yake.
I'll pray for you.
Mungu awabariki. Enda tumika.
May God bless you.
Enda tu. Wapikie makofi mazuri, wapikie makofi mazuri.
Clap for them, clap for them, clap for them.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Raise up your hand and say, Lord Jesus.
Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako.
Say, Lord Jesus, I thank you for your grace.
Uone tu tulimwombea dada. Kuna watu wanasemaka watu wanaanguka, wanajifanya, si ni hivyo?
There are people who say people fall, they pretend it's like that.
Hapana.
No.
Ni mapepo.
These are evil spirits.
Sasa kwa nini mapepo wanazidi kuanguka kuanguka?
Why do demons continue to fall?
Kwa sababu hawafunge hiyo mlango.
Because they don't close that door.
Shetani anajua.
The devil knows.
Anaenda tena anakuletea jaribu.
He goes again and bring another temptation.
Kunaisha unaacha mlango wake wazi, anakuingilia tena.
You leave the door open. He enters in you again.
Sasa angalia huyu dada.
Now look upon the sister.
Angalia katoto.
Look upon the child.
Eh? Si tumekafanyia deliverance hapa Jumapili.
The deliverance was done on Now look upon the deliverance.
Watu wa Mungu. Sasa angalia ukombozi. Na huyu dada anashangaa.
And the sister is amazed.
Hata kule kwao hakukuwa analala sana. Ulikuwa analala sana. Hakuwa analala usingizi.
She was not sleeping well.
Hivyo vitu. Hivi vitu vya kanisa yao hajaongea sana. Kwa sababu wa kanisa wao wengine wanatufuata. Amen.
Amen.
Sasa ameshangaa deliverance ambaye tumeombea hapa.
Now she's amazed with the deliverance which you have prayed for her.
Hii inaweza kuwa mara ya pili, eh?
It can be for the second time.
Ya kukuombea hapa. Siku ya kwanza alikuja mimi simjui.
The first day she came here, she was in the service.
Alikuwa kwa ibada hapa. Tukamwombea.
We prayed for her.
Ndio akaamua akafunguka, akakuja.
And she decided and she was open and came to live here.
Lakini Mungu amemtembelea.
But God has visited her.
Amen.
Amen.
Kuna maroho
There are spirits which follow us wherever you go, they follow you.
ambayo yanatufuata popote unapoenda, yanakufuata. Sasa ameenda kukutana na kikanisa ya kiroho.
She has gone to meet with the church
Nyinyi pia mna makanjo, wanavaa kanjo ya upako. Wanavaa makanjo ya makala
They wear cloaks of different colors,
ya red na ya black.
red and black.
Ndio ya upako.
That's one.
Sasa hapo mmenipata nimevaa kanjo.
That's of anointing.
Saa zingine navaa ka t-shirt. Amen.
Amen.
Kanjo ya upako ya Roho Mtakatifu.
A cloak of anointing of Holy Spirit.
Mtu anapovaa ndio anakuwa Mkristo.
If somebody wear that's how he becomes a Christian.
Hapana. Hapana.
No.
Tafuta Mungu.
Seek the Lord.
Kwa uhusiano na Mungu.
Have a relationship with him.
Na Mungu atakutumia tu kwa upole, kwa heshima.
And he will use you. Just in a honorable manner.
Hivyo.
Just like that.
Hakuna vitu mingi.
We don't require a lot of things.
Dada amechukua hatua na amejiwekea mipaka.
The sister has taken a step and she has set limits and boundaries.
Angalia vile anameremeta.
Look upon the way she's smart.
Sasa akichukua kifunguo akisimama kwa gari ya wenyewe na simu hivi, watasema ni gari yake.
When she stand outside somebody's car with a phone, they'll say she owns a car.
Si ni hivyo? Pokea ufungulivu kwa jina la Yesu.
Receive deliverance in the mighty name of Jesus.
Pokea ufungulivu kwa jina la Yesu.
Receive deliverance in the name of Jesus.
Pokea ufungulivu kwa jina la Yesu.
Receive deliverance in the name of Jesus.
Nani amebarikiwa? Nani amebarikiwa?
Who is blessed?
Kwa hiyo watu wa Mungu, bila kuponda muda, ninataka tuingie kwa neno mara moja ili tupate kupumzika, tuingie kwa ibada ya jioni.
Now people of God, without wasting time, I want us to enter to the word of God straight, to get to relax, to enter to the evening service.
Leo ni siku 7 ya nguvu za maombi, na kesho tutakuwa na mgeni wetu ambaye wa kutoka Nigeria.
Today is day number 7 of power of prayer. And tomorrow we'll have our guest from Nigeria.
Tutaanza na yeye kesho, na hiyo wiki yote, na yeye atamaliza pia Jumapili.
We'll start with him tomorrow. And the whole of this week we'll finish on Sunday also.
Kumaanisha leo ninamaliza Jumapili yangu na yeye tumwachie tupate neema.
It means that today he'll be ending his Sunday and to live for the guests to receive grace.
Amen.
Amen.
Kuna watu na mapepo ambaye mimi nilishindwa, mtu mwingine anaweza kuja kuwatoa.
There are people who have demons, which I was unable. Somebody else can remove the demons from you.
Jina la Bwana lipewe sifa, kwa sababu neema ni tofauti.
Praise the name of the Lord. Because we operate in different grace.
Pamoja na mtumishi wa Mungu pale,
Together the servant of God there,
Nabii Fire.
from
Saa Sasa hivi tuko na yeye, Ni fire, fire.
We are together. It's fire, fire.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo usipoingia kwa neema yake,